Utopolo kama vile unamtazama hapo, full njano, nyeusi na kijani. Mzee wangu kwema?
Kwanza usisahau ina saini ya wachezaji kabisa kwamba tunakwenda kutangaza ubingwa kwa mara mbili mfululizo.
Ubingwa gani tena bana?
Si wa ligi kuu. Sasa nimebakiza michezo yangu sita. Nimebakiza michezo na ni pointi zangu kama ngapi? Kama 5 au 6 hivi. Sasa nashindwaje kutangaza ubingwa? Ndio maana nimekwambia nimevaa t-shirt ambayo ya saini ya wachezaji kwamba tunakwenda kutangaza ubingwa kwa mara nyingine. Na
Ubingwa upi, wa ligi au wa shirikisho?
wa ligi, kwa sababu nimebakiza michezo yangu 6. Katika michezo 6 nahitaji pointi zangu 9 nitangaze ubingwa. Alafu kwenye mechi ya kutangaza ubingwa, mtoto coming, mtoto wa muda anajileta mwenyewe, lazizi wangu nataka nikamuonyeshe acheche acheche acheche.
Modi ni nani wako?
Sisi Mbilisi nimemwona jana akashinda vigoli 5, mwisho siku anaanza kutupigia kelele, anasema hizi salamu kwa Yanga. Yaani wale viumbe ni wasaulifu, mimi sijawahi kuona duniani. Kwa sababu unajua unavopiga kelele umeshinda goli 5 unasema salamu kwa Yanga, lakini unajiuliza kwamba hivi kwenye mechi ya Raja Casablanca hivi yule Baleke au watoto wa Mudi wale wachezaji wote kwenye mechi ya Raja Casablanca hivi wale wachezaji walikuwepo au hawakuwepo? Alafu mtu anajisaulisha anasema kwamba hizi salamu kwa Yanga. Sasa tunasema coming tarehe 16, wala hata sio mbali, Jumapili hijayo na kwenda kumpelekea moto Benjamin Mkapa coming. Acha kwanza nimgaragaze kwanza mgonga mawe mnaomuita swi Geita swi mchimba madini. Acha leo nimpelekee moto. Nimemwona yule mtoto wa Mudi jana kaingia kwa mbwembwe kwenye nusu fainali ya Azam Federation, na mimi sasa nakwenda kwenye nusu fainali hiyo hiyo. Najua kwenye mechi ya nusu fainali mimi nakwenda kukutana na Singida Big Star ambao wahenga wanakwambia si mtoto wangu sijui, alafu Simbilisa nakwenda kukutana na ndugu yake Muza Azam Kola. Sasa kule wanaenda kukutana kati ya Mo Energy na Azam Kola. Hao watajuana wao kwenyewe. Simbilisa namtaka fainali muda wowote na saa yoyote kabla ya fainali kwenye mechi ya ligi coming tarehe 16 hii hapa. Najua nikimgaragaza Simbilisi nadai wa pointi 3 tangaza ubingwa. Hiyo hainaga
Leo mnacheza na Geita, tuzungumze sasa hawa Geita. Leo mnawafanyaje?
Mimi najua haka katoto kwa gangamawe kamekuja kuangalia mwendo kasi za Mama Samia kwenye kazi iendelee. Mimi najua hakataondoka, maana michuano hii kama unavyojua, mkitoka dakika 90 mjafungana mnapigana mikwaju ya penalti, lakini sasa tutaki tufike huko. Dakika 90 na kwenda kutonesha kwenye mtonosho ule ule. Juzi juzi nimetoka kumemzika na hisi kile kidonda nilichomkunguta hapa Jumatatu zile. Na hisi bado akijapona vizuri, kwa naenda natonesha pale pale. Yani haka katoto kamekuja kutalii tu, lakini nusu finali lazima niingie mimi, kama nilivyokueleza kwamba mwanaume huwaga napiga ugali na ugali pamoja na mboga. Sasa nachukuaje ugali ambao ni ligi kuu na achaje mboga ambayo ni kombe la Azam Federation? Nataka niingie finali, nusu finali mimi. Nusu finali hii nakwenda kucheza na mtoto wangu au Singida Big Star, na yeye nakwenda kumpelekea moto coming finali, na hiyo na hii hapa. Yeyote awe Azamu awe Simbilisi coming, na achague yeye mwenyewe nja, awe iwe mbinguni iwe ardhini, tujifukie chini iwe mbingu, yani popote, hata katikati ya bahari mimi na mtwanga to. Nusu finali mimi nataka niingie tena. Mimi sitaki nimwige alivyopiga magoli ya chupili chupili jana hapa. Kwa sababu unavyokwenda kushinda goli 5 afu unanipigia kelele unasema kwamba Baleke ni mtu mmoja na nusu. Unajiuliza Baleke kwenye mechi ya Raja Casablanca hakuwepo au alikuwepo? Sasa mimi tarehe 16 zangu ni kwenda kumuuliza kwamba Baleke kwenye mechi ya Raja Casablanca alikuwepo au hakuwepo? Na nataka wakanambie tarehe 16 Babu Onyango ana miaka mingapi? Maana wakishinda Babu Onyango ana miaka 25, ila wakifungwa Babu Onyango ana miaka 80. Sasa tarehe 16 nataka wakanieleze Babu Onyango ana miaka mingapi? Swali langu ni hilo tu. Kwa hiyo coming nusu finali hii hapa na mimi nusu finali mimi nishaingia jamani. Namuona Singida Big Star huyu hapa anakuja mwenyewe. Hainaga mbambamba. Kwa majaliwa wako nasikia nusu finali na kopi. Tunaenda kwake kule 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 kwake. Kwa hiyo huyu Singida Big Star naenda na mtwanga kwenye mechi ya ligi ambayo ya kutangaza ubingwa, na kuja na mtwanga na kwenye nusu finali. Finali hii hapa, yoyote aje, awe Azamu, awe mtoto wa Mudi, Simbilisi, hawa wanajua Azamu na Simbilisi. Hawa wote pipa na mfunike. Coming finali, yoyote aje, mimi makombe yote mawili na yahitaji mimi, kama nilivyofanya kipindi kile nimechukua makombe yote mawili, kuona hata sasa hivi nataka nichukue makombe yote mawili. Mida ya saa 2 mtashuhudia wenyewe Geita Gold Star mchimba mawe nitakavyompelekea moto pila langu snake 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 ball. Migongano miwili lazima ipate yeye, nakwambia.
Magoli mangapi leo?
Leo yani huyu leo nimemkosa kosa, yani nimempunywa punywa zile zile kabla Futi zangu tatu, yani chuma tatu, ainaga mbambamba. Sitaki nipige migoli mingi.
Zile zile za mara ya mwisho.
Migoli upige migoli mingi. Yani sasa na mashine, yani unajaza mafuta afu unakuta inalalama pa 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 pa, lakini kwa hapo hapo kama unavyomuona Simbilisi anafunga migoli mingi. Ukimwangalia kwenye ligi na migoli mingi kuliko pointi, anakamata nafasi ya pili. Kwenye mechi za kimataifa anafunga migoli mingi, unamkuta anakamata nafasi ya pili, yuko pale pale. Lakini mimi nafunga magoli machache, unaona naongoza ligi, naongoza kundi kile niko kwenye shirikisho. Kwa huo ndio utofauti kati ya watoto wa Mudi na sisi hapa, wale kama mashine ya kusaga jamani. Lakini napiga migoli mingi alafu unaona wako pale pale, mimi napiga magoli machache nasonga mbele. Hii ndio tofauti kati ya Dar es Salaam Yanga Africa ambaye anataka kutangaza ubingwa muda si mrefu. Tuacheni wale watoto wa Mudi waendelee kutapatapa jamani. Acha tukawanyamazisha kwanza tarehe 16. Acha nimpelekee moto kwanza huyu Geita Gold aka Mchimba Mawe, niingie nusu finali, alafu nitakuwa namuuliza Simbilisi kama tarehe 16, kabla sijamfikia tarehe 16 namuona yule nani mtoto nani yule Muhaya yule Muhaya tarehe 11 hapa nakuja kumuuliza hivi, ushawahi kumjua bingwa nje? Nataka pointi tatu muhimu kutoka kwako. Akisema kwamba naam, nakwambia ndo mimi hapa, na nakuja kumpelekea moto hapa. Zinabakia pointi zangu 6 sasa, michezo miwili. Simbilisi huyu hapa pamoja na nani? Pamoja na wale Singida. Kwa hiyo unaona mechi ambazo mimi za kwenda kutangaza ubingwa zimebaki tatu. Geita nani yule Muhaya yule Kagera Sukari, Simbilisi mwenyewe achomoki tarehe 16 na kwenda na Mkunguta nani yule Singida Big Star. Coming bingo hapa, nasubiria finali tu yoyote coming aje.
Sawa, asante.
Bole bo.